Sana. Habari za mchana mabibi na mabwana. Kwanza kabisa mtu radhi kwa kuchelewa kidogo, kwa sababu najua tena majukumu yanakuwa ni mengi, katikati ya hili inatokea tatizo hili, katikati ya tatizo hili, na sisi kama wanadamu tulivyo hatujakamilika, licha ya kutokukamilika, lakini kunakuwa kuna changamoto nyingi za kimaisha zinatokea katikati. So tukutana na changamoto kidogo ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, kafanya tukachelewa. Lakini nashukuru kwa kipekee kuhakikisha kwamba wote tuko na tuko wengi sana. Kwa sisi kama taasisi ya Wasafi kiujumla, ni heshima kubwa kuendelea kushirikiana na ndugu waandishi katika mambo mbalimbali. Kikubwa ambacho leo tumewaita tumekusanyika hapa ni kuelekea katika jambo letu lingine kutoka katika taasisi hii, kama tulivyokuwa tumeahidi tangia mwanzo ya kwamba taasisi hii ipo kwa sababu ya vijana, ipo kwa sababu ya Tanzania, kuwawezesha watu mbalimbali katika namna moja au nyingine kujikwamua au kupiga hatua kimaisha. Kumbuke kwamba taasisi hii ya Wasafi hata wakati inaanza historia yake, kianza kama Diamond mwanamuziki, hakuwa yeye aliwezeshwa na watu kati akiwa kijana mdogo mtaani, akawezeshwa akaaminika. Tumepata nafasi sasa hivi, haimaanishi kama ni wakubwa sana, tuna uwezo sana, lakini kupitia sisi kaka zetu na watu mbalimbali tunaamini tukikusanyika tuna uwezo wa kuendelea kuwawezesha vijana mbalimbali. Siku leo tuna mambo mawili matatu, mambo ambayo katika mwendelezo wa kuendelea kuwezesha vijana wenzetu au kutengeneza fursa za kujikwamua. Na kabla ya kuanza kuitaja moja kwa moja, tuseme kwamba msimu wa ligi za soka umeanza nje ya nchi na ndani ya nchi. Na sisi kama taasisi Wasafi ambao tumekuwa tukishiriki katika mambo tofauti tofauti, sanaa na kadhalika, tumesema kwamba dhima yetu ni kushikana. Basi usishike upande mmoja tu, tuhakikishe kwamba tunatumia influence na nafasi tuliokuwa nao kuwawezesha watu katika mambo mbalimbali. Kupitia Wasafi Bet, kampuni yetu ya kubashiri, katika hizi msimu wa ligi ambao umeanza, tutakuwa tuna mambo tofauti tofauti tunayofanya ambayo yataongeza chachu katika vitu ambavyo vinaendelea hususan katika soka. Na kama siku zote tunavyosema, watu wanapenda soka, wanapenda michezo, lakini Wasafi Bet tunakuwekea upate kufanya michezo, lakini ndani ya michezo pia uweze kutengeneza chochote kitu. Ndio maana tumekuja na kampuni ya kubashiri Wasafi Bet ambayo unaburudika na soka, unapenda soka, licha ya kupenda soka unakuwa humo ndani yake pia unaweza kutengeneza fursa ya kupata chochote kitu. Katika kuhakikisha kwamba hili swala linaenda vizuri, na duniani nakwambiwa mjini watu, Wasafi Bet imeshirikiana na vitu au na watu tofauti tofauti. Tumeongeza namba ya mabalozi wetu, watu ambao tunaamini huwezi kuzungumza soka pasipo kuwataja wao, huwezi kuzungumza kandanda pasipo kuwataja wao, huwezi kuzungumza mtaa pasipo kuwataja wao, huwezi kuzungumza watu wanaopenda kuwezesha watu au kusaidia vijana pasipo kuwagusa wao. Basi kwa pamoja pia tumeshirikiana nao ili kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunakusanya nguvu na tunawezesha vijana hususan katika upande wa soka. Balozi tumewahadi, tutawataja rasmi, lakini ukiacha hivyo, kwa kutambua na kuthamini na kuona nguvu iliyokuwepo kiasi gani, kakaangu Shaffih Dauda kupitia Ndondo Cup amekuwa akiweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba kupitia soka au kandanda watu wanaona vijana vipaji vyao vinaweza kuonekana. Amekuwa amefanya kwa muda na ukubwa wake kila mtu anajua. Watu wanafahamu vijana wangapi wametokea katika Ndondo Cup leo hii wanacheza katika timu kubwa, na hata wengine sasa hivi Wapo katika negotiations au katika dili za kwenda kucheza hata nje ya nchi. Kuna wengine maki wanatokea kwenye ndondo wanaenda moja kwa moja kwenye nchi zingine. Kwa sisi kama Wasafi Bet sio tu kuitazama kama ni burudani, lakini tulitazama kwamba kaka yetu huyu ni mwenye nia kuhakikisha kwamba anatengeneza fursa na ajira kwa vijana wa Kitanzania, ili kesho na kesho kutwa waweze kujiwezesha, waweze kujikimu kimaisha na wao wakawasaidia wengine. Tukasema kama Wasafi Bet sisi tuna haki ya kuchangia na kuongeza nguvu na kudhamini Ndondo Cup. So ladies and gentlemen, tunatangaza rasmi kwamba Wasafi Bet ni miongoni mwa wadhamini katika Ndondo Cup ili katika kuleta chachu na kuhakikisha kwamba vijana wanazidi kupata maendeleo. Kama Shafii, mimi nakushukuru sana kwa sababu unajua bado nchini kwetu au tasnia yetu ilivyo, watu hawajajua kama maisha yamebadilika, kama kuna sasa dunia au nchi imekuwa vijana wamefocus sana katika maendeleo na vitu vingine vinakuwa kwa sababu ya entertainment tu, kuchagiza chagiza, kunogeza mambo yaende. Na ingilikuwa pengine mtu ambaye sio mwenye upendo na vijana, sio mwenye dhamira nzuri na vijana, sio mwenye nia safi, Shafii angeweza kusema tu bana, hata kushirikiana na Wasafi kwa sababu ya situation ambayo pengine watu nje wanadhani ipo hivyo. Kile kakaangu ni mtu makinifu na ni mtu ambaye ana upendo na vijana na mtu ambaye analifanya hili kwa sababu ya kuhakikisha kwamba kesho na kesho kutwa anaacha alama katika kusaidia vijana kupitia soka. Akasema mdogo wangu Diamond na kampuni ya Wasafi Bet, tuendeni tukahakikishe kuwasaidia vijana zaidi. Nakushukuru sana. Baadaye tutamkaribisha kuzungumza mawili matatu, tuambie kuhusiana na Ndondo Cup na shirika letu tuliokuwa nao. Lakini kama nilivyosema mwanzo, sisi kama vijana wa Kitanzania na ambao tumepata bahati kubwa sana kupata rais ambaye anahakikisha anatengeneza fursa za uwekezaji, fursa za kibiashara, fursa za uzalishaji, basi tuna kila nia na sababu ya kuhakikisha kwamba hatumwangushi na tunamuunga mkono katika vitu ambavyo viko positive. Kiachana na dhamini huo, kama nilivyosema, ndani naona kuna sura za watangaza michezo, wanahabari wa michezo na sekta tofauti tofauti, sura ambazo huwezi kutaja kandanda au soka katika nchi pasipo kuwepo. Basi tuwatambulisha pia, tunao balozi wetu hapo. Kiukiacha hivyo, kubwa lingine ambalo tulikuwa tuko nalo, tukasema na sisi kama Wasafi Bet ni lazima tuangalie tunawagusaje vijana wanaopenda soka katika namna tofauti. Na katika ujaji wa namna hiyo tumekuja na kitu kinachoitwa Bingwa la Mtaa. Bingwa la Mtaa kwa sasa hivi naanza kwenda katika mikoa kadhaa, lakini kulingana na motisha mtayotupa tutaendeleza mikoa au tuipunguze. Bingwa la Mtaa ni kombe ambalo litakuwa linachezwa katika kila mkoa na kupatikana mshindi wa mkoa huo husika, lakini imetarget ni versus kuanzia huku bodaboda huku bajaji, ndio tunadili nao. Tunataka timu ya bodaboda na timu ya bajaji, tuone nani bingwa la mtaa. Kwa nini tumeenda upande wa bodaboda na bajaji? Kwa sababu ukiangalia watu wanagusa katika sehemu tofauti tofauti. Sasa unapotaka kuleta mchango na wewe sio tena ulete katika mchango katika sehemu ambayo tayari unachangiwa, lazima uje katika eneo tofauti ambayo pia kuwagusa watu na kuleta chachu ya katika mambo ya kwenye soko. Tunaanzia wiki hii ambayo mambo yataanza kwa kwanza Mbeya tarehe 26, 27 itakuwa fainali ya Mbeya inafanyika, lakini baada ya fainali of course muziki.
Na kwa sisi kama Wasafi, ukiangalia background ya taasisi yetu imetokana na muziki. Tunajaribu kuleta burudani at same time za pande zote mbili. Tutacheza pale ya boda boda na bajaji ushindani. Mshindi pale, kuna mshindi anatoka timu ya kwanza milioni 5, mshindi wa pili anapata milioni 3, mshindi wa tatu milioni 2. Kwenye kila mkoa tutakuwa tunapita, ambao tunaanzia tarehe 27, tarehe 27 inakuwa finali Mbeya, na tarehe 27 hiyo hiyo kutakuwa kuna burudani ya wanamuziki tofauti tofauti, nikiwepo mimi mwenyewe Diamond Platnumz. Hiyo tuseme ni mapenzi, mahaba na kuendelea, sio tu kwa na kampuni ya kubashiri betting ambayo yenyewe inawaza tu iwachezeshe watu kamari wapige hela. Tunafanyaje kuona kwamba kupitia kampuni hii basi na watu wanafaidika, iwe kweli burudani kweli, watu wanacheza, wenye kushinda washinde, wenye kupata fursa hapo hapo, kama tulivyosema, kama tunakuja na watu tofauti tofauti kwenye kukutana vijana, ndipo fursa zinatengenezeka. Tunapokuja huko, kama kuna watangazaji wakali, wanamuziki wakali, wachezaji wakali, sasa tunakuja na watu wazito, meza na watu wazito hiyo. Kwa hiyo ni fursa pia kwa vijana katika namna tofauti. Tutoka hapo tunaenda mkoa wa Morogoro. Morogoro fainali yake inakuwa tarehe 3 mwezi wa 9, lakini before hapo wiki mbili nyuma kitakuwa kinavutwa timu maalum ya kufanya ubingwa la mtaa imejiandaa, shaanza kukusanya timu huko, watu wanajiandikisha, na watu waliokuwepo Mbeya, waliokuwepo Morogoro, kama mnatusikia, mnapopata mawasiliano shirikini. Tunafurahia fursa tuliokuwa nayo, nafasi tuliokuwa nayo, tunakutana pamoja vijana, tunacheza soka na kushinda wanashinda. Lakini ukiacha hivyo, as long as wewe ni miongoni mwa wachezaji wa Wasafi Bet, as long as wewe una application yako Wasafi Bet, as long as wewe una mkeka wako Wasafi Bet, kiingilio chako katika sehemu ni kisha tu kama una beti, una mkeka wako tu Wasafi Bet application, basi wewe ni mwenzetu. Toka Morogoro tutawatajia mkoa mwingine utafuata, mpaka tutaposema sasa tunakuja Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Tanzania mnanisikia, sisi kama Wasafi toka mwanzo tulizungumza na kusema kwamba ni faraja yetu, ni furaha yetu kuhakikisha kwamba tulichokuwa nacho tunashare na wenzetu. Wasafi Bet ni betting yenu. Tasikia faraja sana napoona mtu amecheza hata aleweza kama kwa bahati mbaya akiliwa, lakini ameliwa na betting ya nyumbani ambayo kesho na kesho kutwa itatoa ile fedha ikazunguke kusaidia vitu vingine. Ukishinda wewe Mtanzania mwenzako kutoka Wasafi Bet hatujapoteza. Na huko kwetu sisi washindi wanatoka wengi, hata ukishinda ukiposti ulichokishinda tunakushindisha tena. Yaani wewe ukishinda ukiona mimi nimekula, ukihashtag tu tunakupa pongezi kwa kuweza kula. So ligi zimeanza, Tanzania wote tuoneke kwamba kauli yetu na beti yetu ni moja. Wasafi Bet ni wakati wa sisi kwa sisi kusapotiana, sio tunasupport sana wazungu, watu wakatai wawekezaji tunataka kile kwa wazungu wahindi too much, na kwa sisi wenyewe tutengeneze hela hapa Tanzania viongozi. Lakini imefika wakati wa kujivunia na vitu vyetu tunaweza, yani ifike time sisi isiwe watu ambao tunaamini eti mpaka aje ngozi nyeupe. Na kitu tunachomshukuru Mwenyezi Mungu tangia tumeanzisha hakuna malalamiko, watu kushinda wanashinda, watu fedha zao wanapata vizuri, malipo kwa haraka. Na kingine kikubwa, ndugu yangu Baba Levo, Baba Levo sio bwana. Kasino sasa hivi iko live.
Kupitia Wasafi Bet.
Najua kiongozi wangu ni jana nimesukuma kidogo ukajipiga. Maisha yanaendelea.
Kwa hiyo kasino sasa hivi wanakwenda kasino, sio mpaka uzunguke uende kwenye makasino kule kuna mamoshi, masiga manini. Unaweza kukaa zako home kwa chill, unacheza kasino kupitia Wasafi Bet. Kwa nyumbani unakula zako 6 neighbor, 4 neighbor, 8 neighbor. Colors unachagua by 2, by 5, by 50 wewe tu. Ukiacha hivyo, kupitia Wasafi Bet unaweza ukabeti sio tu mpaka eti uwe na internet. Hata ukiwa na kiswaswadu chako yaani una beti fresh popote ulipo muda wote, na ukishinda tunakulipa pesa zako hapo kwa hapo. Ndugu zangu wa Tanzania ambao mmekuwa mkitunga mkono muda wote, siku zote, tunaomba tuendelee kushirikiana nasi katika Wasafi Bet. Lakini sasa kama mtaniruhusu, naomba naweza kuwatambulisha mabalozi wetu ambao tumewahadi, watu ambao hauwezi kutaja mpira wa Tanzania pasipo kuwataja. Na mimi kimsingi niwashukuru sana kwa sababu hawa mabwana nguvu yao ni kubwa sana, sio tu katika soka, lakini katika hii nchi nguvu yao ni kubwa sana, kuweza kuamua kushirikiana na mimi mdogo wao na kusema twende tukakuunge mkono, twende tukawezeshe vijana, na heshima kubwa sana. Na mimi ningeomba wajue kama nawashukuru sana hawa bwana. Jamani, wanapiga simu day night ama kampuni, wataniua wazungu, wanapanda madau balaa. Madau kwa mabaya makubwa kwelikweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa ndimi. Yaani ibidi nitumie ndimi ya mazungumzo kuliko sana kutumia hela, kwa sababu nisingeweza. Tabu si tumekaa utaratibu wa kwanza ku yes. Mtambo alikuwa ananiambia kutaja zawadi za washindi bodaboda nilizitaja mwanzo, ijapokuwa itakapofika Dar es Salaam, mshindi wa Dar es Salaam hapa haitakuwa 5 tena, kwamba atakuwa 10. Mshindi wa kwanza atakuwa milioni 10, mshindi wa pili milioni 5, tatu milioni. Katika kuendelea kusapoti, kuwezesha vitu ambavyo watu wamekuwa wakivifanya, tunaendeleza magusia na kama nilivyosema mwanzo, nimshukuru sana kakaangu Dauda kwa sababu yule vilikuwa kupitia yeye ametengeneza misingi ya watu kuamini katika vijana, hata hivi viligi vidogo vidogo au nini vipewe thamani kweli kabisa. Zamani ilikuwa inaonekana kama kwa sababu Mchangani huko, kwa sababu Mchangani ni dili mpaka kampuni kama Wasafi Bet tukasema tukaweke ndondo, nguvu yake ndondo, kila mtu anaijua. Na mimi narudi tena kusema namshukuru sana. Tambo la bwana anaweza kuzungumza chochote, baada ya hapo